Yes, hii ni Kaskazini Mix, mahali pekee ambapo unapata story na updates za kutosha. So leo tumekutana na Stino, kijana ambaye alitamba na Tanzania ilimfahamu kama mtoto wa Hamisa Mobetto. Ana mengi ya kwenda kuyaongea ndani ya Kaskazini Mix. Huyu hapa Stino, mambo vipi?
Salama brother.
Mambo yanaenda mdogo wangu?
Mimi namshukuru Mungu.
Okay, Stino, nadhani Tanzania ilikufahamu kwa wewe ni mtoto wa Hamisa Mobetto. Wewe vipi? Wewe na Hamisa Mobetto mmefikia wapi?
Sio kufikia kwa sababu mama na mtoto haimaanishi kwamba inafikia sehemu inakuwa mwisho, hapana. Yeye ni mamangu, ni mzazi wangu, atabaki kuwa mama yangu, japokuwa aliniblock WhatsApp, akaniblock Instagram kwa kuhitaji kwamba mimi nisimtafute yeye. Ila pia nimepata mlezi mwingine ambaye ananisaidia na naishi hivi, ila kwa upande wake yeye kaniblock na atabaki kuwa mamangu pia. Lakini
Okay, mpaka kitendo cha kukublock ni kitu gani ambacho kilimfanya yeye akakublock?
nadhani kwa kuwa hajawa na uhitaji au hajawa na utayari wa yeye kuwa karibu na mimi, ndicho kilichofanya ni block, akidhani kwamba siwezi kumfuatilia kwa njia yoyote nyingine.
Okay, na tulimsikia kwamba alisema kwamba Hamisa Mobetto yuko tayari kukusaidia kimziki. Yuko tayari, labda ulishai kufanya juhudi zozote za kumtafuta, labda kufika hadi dukani kwake kwenda kuongea naye?
Kwamba yuko tayari kunisaidia kimziki, inawezekana ni maneno tu ya mdomoni, ila kwa moyo wake na uhakika kwamba hayuko tayari kunisaidia. Angekuwa na utayari wa kunisaidia, asinge ni block. Yeye angeweka karibu na kunitafuta mimi, hata pasipokuwa mbali na media angenitafuta na kunisaidia. Kwa hiyo kwamba najua hayuko tayari kunisaidia mimi.
Okay, na neno moja maybe labda kuna kupitia Kaskazini Mix unaweza ukamtumia, naweza nikasema ukamtumia ujumbe Hamisa, una nini cha kumwambia Hamisa Mobetto?
Kwa sasa ajue tu kwamba Stino bado nampenda, mwanae bado nahitaji kuwa karibu na yeye. Hicho ndo kitu kikubwa kwake.
Umetuambia kwamba umepata mlenzi mwingine. Labda mlezi huyo kwa jina anaitwa nani?
Mlezi wangu kwa sasa ni mamangu mlezi Sister Fei.
Mpaka nadhani mpaka umekutana na Sister Fei kuna mengi sana ambayo umekutana nayo hapo. Hebu waambie Watanzania ulikutana wapi na Sister Fei?
Kuna posti ambayo alikuwa ameiposti akiwa ananitafuta, anahitaji anisaidie. Na baada ya siku kadhaa kupita, kuna posti akaposti kwamba yuko safarini, anatoka, ilikuwa Dodoma bila shaka, anakuja Dar es Salaam. Alipanda basi. Kwa hiyo mimi nikajua tu kwamba lazima atafikia Ubungo. Kwa hiyo toka asubuhi hiyo siku nikakaa Ubungo, nikikagua magari yote yakiingia pale. Kwa bahati nzuri nikafanikiwa nikaonana naye, na nilivyotokea tu kwake, yeye alifurahi pia kuniona kwa kuwa tayari alikuwa ashaona harakati zangu na anahitaji kunisaidia. Kwa hiyo baada ya pale tulivyokutana, akanichukua akanipeleka kwake kwa ajili ya kunisaidia.
Kupitia ukurasa wa Fei wa Instagram ilionekana kwamba anakupeleka studio, anakununulia baadhi ya vitu. Labda waambie Watanzania ni nini Sister Fei amekufanyia?
Cha kwanza kaweza kubadilisha muonekano wangu. Nadhani hata sasa hivi unavyoniona mwenyewe bro, unaona handsome boy nini eh? Hivyo. Alafu cha pili kapambana kuhusu kipaji changu, kanisaidia nimerekodi nyimbo so moja zaidi ya tatu. Na pia tumeshuti video na ambao siku sio nyingi pia Mungu akijalia naweza kaitoa na mkaisikia.
So kabla hujamalizia hapo, labda tuambie una nini cha kuambia Sister Fei, kwa sababu ameonyesha moyo mkubwa, amekuwa kama mama sasa kwako. Una nini cha kumwambia Sister Fei?
Sio amekuwa kama mama, yeye kwa sasa ni mama mlezi. Kwamba mama mzazi ni Hamisa Mobetto ambayo amekataa kuwa karibu na mwanae, na mama mlezi ni Sister Fei ambaye ananipenda na kunijali mwanae.
So una nini cha kumwambia Sister Fei?
Nampenda sana mamangu mlezi Sister Fei.
Ndio Stino, nadhani umeingia sasa kwenye tasnia ya mziki na kuna baadhi ya vioo ambavyo nadhani utakuwa unawaangalia wasanii ambao wanafanya vizuri. Mbosso kaachia nyimbo yake ya Shilingi. We una maoni gani juu ya video ya Mbosso baada ya kuachia nyimbo yake ya Shilingi?
Kwa upande wangu video nimeipenda, video nzuri, japokuwa nyimbo, yani niwe shabiki kwake kwa nyimbo sijaipenda sana, nimeona ya kawaida, ila video kajitahidi sana, na pia nafurahi anazidi kwenda mbele, anapiga hatua. Kwa hiyo ni watu ambao mimi pia nafurahi kuona kazi zao, ila kwa upande wa video sio audio.
Nadhani Wewe pia ni msanii na moja kati ya vitu ambavyo umesema kwamba hujapenda uimbaji wa Mbosso. Ni nini ambacho umeona Mbosso hajatendea kishilingi?
Kwenye shilingi, yani producer kamfunika msanii. Nadhani utakuwa umenielewa kwamba kazi ya producer imekuwa kubwa zaidi kuliko kazi ya msanii, beat imekuwa kali zaidi kuliko mwimbaji, ila video ni kali zaidi ya vyote.
Labda una neno lolote la kumwambia Mbosso?
Kwake namkubali sana, apambane na imani pia atafika mbali zaidi ya pale alipo. Na mimi pia namwangalia sana yeye na wengine wote ambao wametangulia na wanafanya vizuri na nakubali pia.
Ommy Dimpoz nadhani ni msanii wa PKP, nadhani kwa sasa yuko chini ya Rockstar. Ommy Dimpoz alikuwa ana maradhi ambayo tulikuwa tunamfahamu, maradhi ya koo, na akapona, ameanza kuachia nyimbo yake. Nadhani kuna nyimbo ambayo ameachia sasa hivi, nyimbo ya Show Me. We kama msanii ambaye unawaangalia wale kama kaka zako, una nini la kumwambia Ommy Dimpoz?
Tena nitaongelea kwenye upande wa video. Nyimbo yake ya kwanza baada ya kutoka katika maradhi ilikuwa nyimbo nzuri sana ambayo nili asilimia yani zaidi ya 100. Nilikuwa nimeipenda zaidi. Nilikuwa video bora na nyimbo bora kwangu. Nyimbo akatoa tena ya pili na ilikuwa bora zaidi, na nyimbo pia aliyoshiriki ikawa bora zaidi, ila Show Me kwangu mimi sijaipenda. Video tu ndo nimeipenda. Yaani sasa na nyimbo ya Hamisa aliotoa na kwa nyimbo fulani inaitwa nini, Hamisa mamangu alitoa inaitwaje? Ile beat kama ya Kihindi. Na pia ilikuwa hamna alichofanya, video tu kali, ila kwa kuwa ni mama nikashindwa kusema.
Wewe unahisi ya kwamba manake hapo una mawili sasa, una Hamisa, una Ommy Dimpoz. Tuendelee kubaki kwa Ommy Dimpoz. Unahisi Ommy Dimpoz kakosea wapi kwenye Show Me?
Sijajua, huenda labda producer ndo kawa mzembe, ila yeye ni mtu ambaye namkubali sana. Hivyo.
Sawa, nadhani tuende kwenye swali jingine. Kuna wachekeshaji wawili ambao nadhani hawa nitakwenda kukuuliza wewe utakwenda kusema ni yupi ambaye unamkubali na kwa nini unamkubali. Kuna Joti na Chalia Arachuga ambaye nadhani yuko Timamu TV. Nadhani kati ya hawa wawili ni yupi ambaye wewe unamkubali, Stino?
Wote nawakubali kwa sababu wanaweza kunichekesha, ila nikiambiwa kati ya wawili nichague mmoja, nitamchagua Joti kwa sababu ni mtu ambaye anajua vingi kuliko mwenzie.
Labda ulishawahi kupataga wasaa kukutana na Joti kuongea naye?
Hapana, sijai kutana naye wala kuongea naye chochote kwa njia yoyote, ila ni mtu ambaye napenda vitu anafanya, na yeye ni mkongwe katika sanaa ya comedy, so namkubali sana.
Nadhani Kaskazini Mix ni media ambayo itakusaidia kufikisha habari kwa Joti. Una nini cha kumwambia Joti?
Nampenda sana, afu pia natamani na yeye siku moja aje anisupport mimi pia. Natamani kufika alikofika yeye, tena hata zaidi ya yeye.
Nadhani moja kati ya vitu ambavyo vimetokea recently ni Harmonize kupata nafasi ya kwenda kufanya performance jana kwenye uzinduzi wa Rada. Na wewe kama msanii una nini cha kumwambia Harmonize baada ya yeye kupata wasaa au muda wa kwenda kufanya performance yake mbele ya Rais JPM au John Pombe Magufuli? Una nini cha kumwambia Harmonize?
Kwa yeye mimi namshauri tu aendelee kutumia fursa, iko kitu ambacho kwake yeye ndo ninachomshauri, lakini pia nampongeza sana Mheshimiwa Rais wetu, kiongozi wetu, Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Anatoa fursa za vijana kuwa karibu na yeye na kuonyesha kile kitu ambacho tunahitaji kufanya kwa yeye. Na mimi pia naahidi Mungu akijalia, kabla mwaka huu kuisha lazima nitamtafutia zawadi pia rais wangu.
Labda una nini, una zawadi gani labda exclusive unaweza ukaisema mbele ya kamera za Kaskazini Mix? Una zawadi gani kwa JPM?
Natamani nifanye nyimbo kubwa sana kwa ajili yake, yeye na nchi yangu.
Na mfano labda kwenye hiyo nyimbo yako utaongelea nini haswa ambacho amekifanya rais wetu JPM?
Nitaongelea vitu vingi ambavyo vimefanyika toka yeye alipoingia madarakani, ikiwemo tunaona miundombinu Na vitu vingi vingi vingi. Mimi sikuwa sija, yani nchi yetu ilikuwa hatuna ndege unajua. Lakini baada yeye kuja tuna ndege. Hivyo sisi kijijini kwetu tulikuwa tunasafiri kwa malori. Sasa hivi kuna mabasi yanafika kijijini kwa sababu barabara ziko nzuri na vyote ni matunda ya yeye. Kwa vingi sana nitaongelea, yeye ni rais wa wanyonge. Si unajua.
Kwenye tasnia ya swala zima la mambo ya sanaa ya mziki, una kipi cha kumwambia rais?
Ombi langu kubwa kwa Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, azidi kusapoti vijana wake, atufikishe mbali zaidi ya hapa tulipo. Na atushike mkono wote, sio mmoja mmoja.
Ndio, bado tunaendelea kubaki huko huko, manake kuna tetesi ya kwamba Harmonize amegombana na lebo yake na yuko yeye ameshatuma barua ya kuachana na WCB Wasafi. Una nini cha kumshauri Harmonize? Je, unamwona Harmonize kutoka WCB ni uamuzi sahihi, na una kipi cha kumwambia Diamond Platnumz? Tuanze kwanza na Harmonize.
Kwangu mimi nimesikia hiyo tetesi na mapokezi ya mimi niliona sio jambo baya, kwa sababu yeye ndio mwamuzi wa mwisho na mpaka kaamua kufanya hivyo inamaanisha kuna vitu ambavyo yeye ameona. Anaweza kuhimili mziki akiwa peke yake, anaweza kujitafutia, kujitegemea yeye binafsi. Kwa hiyo sio kitu kibaya, na mimi ninachomshauri azidi kupambana, huenda atafikia pale anapohitaji yeye.
Na neno lolote la kumshauri au kumwambia Diamond Platnumz?
Kumwambia Diamond, sema baba wa kambo.
Ndio babako wa kambo nadhani.
Neno la kumwambia yeye ni kwamba anapomsaidia mtu asitegemee kupata, asaidie tu ile kwa moyo basi. Kwa hiyo kupata na kukosa vyote ni mipango ya Mungu. Kwa anapomsaidia mtu amsaidie tu kwa moyo mmoja, kwa mapenzi hivyo. Nimependa pia toka nisikie hizo tetesi na sijaona yeye akiongelea chochote. Nimependa sana.
Au unahisi ya kwamba ni uamuzi sahihi wa Diamond kuendelea kukaa kimya, au unahisi ya kwamba anatakiwa kueleza jambo, kwa sababu Watanzania wana shauku ya kujua kwamba Harmonize je, anataka kuondoka WCB, na kwenye ukurasa wa Diamond amejiandika yeye kama MD wa Wasafi. Uhisi ya kwamba MD anatakiwa kutoa jambo lolote au kusema neno lolote kuhusiana na tetesi hizi?
Pale pana uongozi wa Wasafi, kwa najua katika uongozi wa Wasafi huenda hawajafikia mwafaka. Ukifika mwafaka tutasikia, tutajua kila kitu, nadhani hivyo.
Basi kuna moja kati ya maneno ambayo nilikusikia ukisema, ulisema kwamba kibao alichokupiga Dully Sykes kinauma sana. Labda mimi kama mwandishi natamani kufahamu ni kwa nini Dully Sykes alikupiga kibao?
Kwanza nashukuru umeniuliza kwa sababu nimekumbuka kipindi nahangaika sana, nateseka sana dunia. Ilikuwa tu ni moja kati ya mimi katika mihangaiko yangu nilitafuta kwenda kwake nikihitaji msaada anisaidie. Aidha kunikutanisha na mamangu au kunisaidia kwenye kipaji changu. Ndio lengo langu kubwa la mimi kumfuata yeye. Lakini kwa bahati mbaya nilichokipata sio kile nilichotegemea. Mimi nilikuwa nategemea kwamba yeye anisaidie, anisapoti, lakini bahati mbaya hakuwa tayari kunisaidia na matokeo yake akaamua kunifukuza kwa kunipiga.
Labda baada ya kukupiga au kukufukuza kwa kukupiga, maanake sidhani kama Dully Sykes aliamua kuchukua uamuzi wa kukupiga kibao. Ni nini ambacho kilimfanya Dully Sykes mpaka kukupiga kibao? Watanzania wanahitaji kufahamu.
Nadhani ni usumbufu wangu kwa sababu mara nimeenda ni siku ya pili, siku ya kwanza nimeenda akaniambia siwezi kukusaidia, nenda THT. Hilo ndio jibu ambalo nilipewa kutoka kwake. Lakini nilivyorudi mtaani, kwa sababu nilikuwa naishi mtaani, nikawa bado najipa moyo kwamba yeye ana uwezo wa kunisaidia. Nikarudi tena. Kwa hiyo ile kurudi tena, mimi nikiwa na imani kwamba ana uwezo wa kunisaidia, yeye kwa upande wake ni alihisi kwamba mimi ni msumbufu kwake na aliona mimi ni msumbufu kwake, kwa akaona solution ya mimi kuwa mbali na yeye ni kunipiga ili nisimsumbue.
Labda je, uhusiano wako wewe sasa hivi na Dully Sykes uko vipi? Bado hamuongei au kuna nini kinaendelea?
Nishakutana naye mara kadhaa na namsalimia na anajibu vizuri kabisa, lakini mi Mimi nilimwachia Mungu, yale nilijua tu ni moja ya mapito na vitu ambavyo huenda hata nisingepigwa na yeye, huenda ningepigwa na mtu mwingine. Kwa hiyo nikashukuru hivyo, lakini huwa namsalimia na yeye ananisalimia na ananipongeza kwamba napambana. Nashukuru hivyo.
Labda kupitia Kaskazini Mix nadhani kuna neno lolote ambalo unaweza ukamwambia Dully Sykes. Una nini cha kumwambia Dully leo?
Kitu cha kumwambia brother, mtu ambao namkubali sana kwenye sanaa yetu, na sio yeye, tuna wengine wote wasanii wakubwa ambao wanafanya vizuri kwenye sanaa yetu, hata wale ambao kwa sasa hawafanyi vizuri, wakifuatwa na msanii yoyote au na mtu yoyote kuomba msaada, wamsikilize. Kama huwezi kumsaidia, angalia mtu gani anaweza kumsaidia na wewe ukampeleka kwa yule mtu ambaye anaweza kumsaidia, utakuwa umemsaidia sana.
Moja kati ya upekuzi wangu nilipita kwenye ukurasa wa YouTube nikakutana na nyimbo ambao uliifanya na Barnaba, kwa jina inaitwa Madalali. Hebu ambia Watanzania ulikutana wapi na Barnaba?
Katika kuhangaika tena nikafika studio inaitwa S9 Record ambayo producer wake ni C9 Kanjenje, ipo Kinondoni. Nilipofika kwake nilimuomba anisaidie kitu kimoja kati ya hivyo viwili. Yeye akaamua kunisaidia katika upande wa nyimbo, wa kipaji changu, akanipa msaada nikarekodi kwake bure nyimbo. Baada ya nyimbo yeye aliipenda, nikamwambia brother, kwa kuwa nyimbo ni nzuri na wewe umeipenda, naomba nisaidie nimpate Barnaba, kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa natamani sana siku nyingi nije kukutana naye au nifanye naye kazi. Akaniambia usiwaze, nitakusaidia. Kweli Mungu alisaidia, C9 akakutana na Barnaba, siku akaja naye studio na nikakutana naye, na yeye pia baada ya kusikiza nyimbo yangu akapenda, akaamua kunisaidia, nikafanya naye.
Labda tueleze labda ugumu wa kufanya kazi na msanii kama Barnaba, kwa sababu tunaamini Barnaba ni mtu ambaye ana vocal kali sana. Ugumu wa kufanya naye kazi ulikuwa wapi?
Mimi namshukuru kwa kuwa na kipaji kikubwa katika record. Hatukuhangaika sana kwa sababu mimi pia nimefanya vizuri na yeye pia kafanya vizuri, kwa sababu ni msanii mkubwa na anajua sana. Ila kwenye upande wa video tu alinisumbua sana. Yaani alitoa msaada kwa moyo kwenye upande wa kurekodi. Nilipomwambia brother nahitaji tushoot video, huwezi amini alinidanganya mara nyingi sana. Mara ananiambia mdogo wangu sasa hivi niko Mwanza, yuko Dar es Salaam, yuko Kinondoni. Mdogo wangu sijui mpaka unitafutie hela ya nguo. Naambia brother, mimi mwenyewe kula kwangu naenda kula na ngoja mahotelini watu labda wamebakiza chakula nikale, afu ananiambia nikutafutie 100,000 200,000 ya nguo au 500,000 sijui mimi nikanunue nguo, mimi natoa wapi? Lakini baada ya siku kwenda C9 alipambana, nikafanikiwa hilo.
Ulivyokutana na Barnaba sasa kwenye video pale, baada ya zile mbirinja mbirinja za anakuomba hela ya kushuti, ya kununua nguo na kufanya vitu vingine vyote, mlikuwa mnaongeaje au ndo mlikuwa muongei kabisa kwenye video?
Tumeshuti kibubububu. Yaani hamna mtu anapiga story na mwenzie, mmesimama tu kama hapa na mimi hapa tunashuti. Ni hivyo na imeisha, kaondoka basi, kawa ndio hivyo msaada wake umefikia hapo. Lakini shukuru tu kwa hilo.
Labda una nini cha kumwambia sasa Barnaba, kwa sababu nadhani kupitia Kaskazini Mix Barnaba atakuwa na kuangalia sasa hivi. Una nini cha kumwambia Barnaba?
Naye pia namuomba akiwa anajitolea kumsaidia mtu amsaidie kwa moyo mmoja, asimsaidie kwa kutegemea apate kitu.